Shalom mtu wa Mungu, jina langu naitwa Frank Boniface Kamanga na hii ni TOR TV. Moja kwa moja tunawaletea mahojiano maalum kabisa na mtumishi wa Mungu Roda Fanuel. Yeye atakwenda kutueleza historia yake fupi kwamba yeye ametoka kuzimu na sasa hivi anamtumikia Mungu. Ataenda kutueleza aliingia kipindi gani na kazi zake zilikuwa ni zipi. Kwa hiyo fuatilia mahojiano haya ya moja kwa moja kutoka TOR TV. Mtangazaji wako ni mimi Frank Boniface Kamanga, na kukaribisha sana sana sana. Huenda ukisikiza historia hii ukabadilika au ukafunguliwa kwa namna moja au nyingine. Nikukaribishe sana sana sana. Roida. Jesus
Is my everything.
Okay, nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha mahojiano ya moja kwa moja kutoka TOR TV au Hema la Makimbilio.
Asante.
Jina lako labda watu wangependa kujua jina lako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Roda Fanuel Elisha.
Roda Fanuel Elisha. Unaweza ukatueleza ni kwa nini leo uko hapa?
Kwa nini niko hapa?
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa kipindi niko nyumbani, nilikuwa ni simpendi Mungu, nilikuwa sipendi kanisani, lakini nilipokuja
Ndio. Ndio.
Wewe unasemaje?
huku sasa hivi napenda kanisani, nakuja kila siku na ndio maana niko hapa.
Narudisha kwenu. Unajua shetani
Okay. Ulivyokuwa uko nyumbani ulikuwa umpendi Mungu. Ni kwa nini ulikuwa umpendi Mungu?
Ndio. Kwa sababu nilikuwa natumika kuzimu
Ulikuwa unatumika kuzimu kama
kama uchawi.
uchawi. Ulikuwa mchawi.
Ndio, nilikuwa mchawi sana.
Okay. Ulikuwa mchawi sana.
Ndio.
Watu walikuwa wanajua kwamba wewe ni mchawi?
Walikuwa wajui.
Walikuwa hawajui. Ni wewe mwenyewe.
Ni mimi mwenyewe ndo nilikuwa najua.
Nani alikuingiza huko?
Aliyeniingiza ni bibi yangu,
Bibi yako mzaa baba mzaa mama?
mzaa baba.
Mzaa baba ndio aliyekuingiza huko.
Yeah.
Ulikuwa unatambua?
Nilikuwa yani sijitambui.
Uliingia huko ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 2.
Miaka 2. Yaani ukiwa mtoto kabisa.
Ndio.
Hapo ndo ukaanza kufundishwa kazi za uchawi.
Nikaanza kufundishwa, nikafundishwa, nikazoea. Nimemaliza huko miaka 14.
Unatumika kwenye uchawi miaka 14.
Ndio.
Na kazi zako hasa zilikuwa ni zipi?
Kazi zangu
Huko kuzimu, huko kwenye uchawi huko.
nilikuwa ninaua, ninakula nyama za watu, ninakunywa damu za watu.
Damu za watu.
Pia kuna fimbo nilikuwa nayo, nilikuwa yani mtu akinichokoza hiyo fimbo nikimpigia huyo mtu lazima afe, anaumwa na anakufa.
Ndio.
Hiyo fimbo kwenye ulimwengu wa kimwili mtu hawezi kuniona, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho mtu ndo ananiona. Hata nyumbani walikuwa wajui kama nina hiyo fimbo. Lakini nilipokuja hapa nabii akaniona nina hiyo fimbo na nilikuwa nimeishika mkononi hiyo fimbo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Usiende haraka sana. Unaona kama unaenda mbele sana.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na hiyo fimbo. Hiyo fimbo nani alikupa?
Hii fimbo alinipa bibi yangu.
Alikupa bibi yako. Akakwambia kwamba hii fimbo ni kwa
Hii fimbo mtu akikuchokoza tunakuwekea yani waliniwekea sila mbaya. Mtu wakaniambia hivi, mtu akikuchokoza unaona hii fimbo hii ukimchapia tu lazima afe.
Lazima afe.
Na mimi nikaipokea ile fimbo.
Ndio.
Nikaenda nafanya hivyo walivyoniambia, nafanya hivyo walivyoniambia. Lakini familia yangu ilikuwa ikinichokoza sichapi na ile fimbo.
Kwa nini sasa wewe familia ikikuchokoza, familia yako ulikuwa hutumii ile fimbo kuwachapia?
Yaani nilikuwa yani naumia sana.
Unaumia ndani ya moyo wako kwamba hii ni familia yangu.
Lakini nilikuwa najitahidi kutoka lakini siwezi.
Unashindwa. Kwa kuna wakati, kuna hali ilikuwa inakutokea kwamba unatamani kutoka lakini unashindwa.
Lakini ile roho ya kuua inazidi kuja kwangu, ni yani nitamani tu kuua kila siku, yani kila mara nitamani kuua.
Ulianza kufanya kazi zako sasa rasmi mwenyewe mwenyewe ukiwa na umri gani?
Nikiwa na umri miaka 10.
Miaka 10. Hapo ndo ukaanza kusimama mwenyewe, unafanya mwenyewe.
Ndio.
Sasa ukitaka labda kuua, Unaenda labda sehemu gani kwenye kuua, au unachagua tu kwamba nyumba ile pale nataka nikaue, au inakuwaje kuwaje labda?
Inakuwa hivyo hivyo, yaani nachagua nyumba ya kuua mimi.
Ehe.
Yaani nikiwa nimekaa hivi nikitamani kuua, ile roho ya kuua ikinijia, naenda kwenye ile ile nyumba ninayopenda, naenda nakaa.
Ndio.
Naleta visababu tu ili mtu anichokoze.
Umuue.
Naleta visababu pale, ananichokoza, nachukua ile fimbo, natumia tu kumpiga hivi kama kofi, kumbe niko nampiga na fimbo. Fimbo ninayo mkononi, yeye haioni, mimi ndo niko naiona. Namchapia na ile fimbo, nikisha mchapa namaliza kama wiki mbili, wiki inayofuata anafariki.
We. Kwa hiyo mpaka sasa labda ni idadi ya watu wangapi? Unaweza ukakumbuka watu uliowaua?
Siwezi kukumbuka maana ni wengi sana.
Ni wengi sana, wamekufa mikononi mwako.
Sana. Ndio.
Ah, okay.
Maana kila mwezi nilikuwa naua, kila mwezi.
Sawa. Kila mwezi ulikuwa unaua. Lazima uue.
Lazima niue.
Ehe. Na ulikuwa na cheo gani kule huko kuzimu?
Kule kulikuwa kuna mkuu wetu, maana tuna mkuu mkubwa.
Ehe. Ehe.
Alikuwa akitoka huyo mkuu ninafuata mimi.
Yaani wewe ulikuwa ni mkuu msaidizi.
Mkuu msaidizi.
Kwa mkuu wenu yeye alikuwa na nyota ngapi na wewe ulikuwa na nyota ngapi?
Yeye alikuwa na nyota 6, mimi na nyota 5.
Ehe. Wewe ulikuwa na nyota 5.
Ndio.
Ili upate nyota ya kwanza, ya pili mpaka hizo za 5, unakuwa umefanya kitu gani?
Unakuwa umemuua mtu.
Aha, kwa ukiua mtu unapandishwa daraja. Okay? Na kuna wakati mnamuona kabisa yule shetani mwenyewe, Lucifer mwenyewe huko.
Tunamuonaga anakuja.
Mnaonana kwenye ni kipindi gani sasa hicho mpaka mnaonana?
Tunaonana. Kipindi gani? Mwaka. Yaani kwa kila mwaka anakuja.
Anakuja. Ehe.
Anakuja kila mwaka. Na akija pale wote tunajiandaa vizuri, hataki kuona mazingira ni machafu, hataki kuona nanili, akija pale tunamwandalia damu na nyama za watu.
Anakula.
Anakula. Ndio.
Wow. Kuzimu kukoje? Kuko kama hivi dunia tunavyoiona hivi au
Yaani pako kama hivi. Yaani unapopaona hapa duniani ndio palivyo nanili kuzimu. Kuzimu ni kama duniani.
Yaani hamna utofauti, kuna magari, mavazi.
Hamna tofauti. Kuna magari, kuna nini, kuna makanisa.
Ehe. Ehe.
Yaani makanisa, ukienda kwenye hilo kanisa hawatoi sadaka, sijui hela, sijui nini, wanatoa nguo tu. Wanatoa nguo.
Yaani kutoa sadaka ni nguo.
Ni nguo.
Aha. Kwa nini nguo na sio vitu vingine?
Kwa nini nguo? Kuna saa zingine mgeni akiingia kwenye ile kanisa wanampa sadaka ambayo ni nguo. Akiingia kwenye ile kanisa wanamtolea nguo, wanamtolea nguo, lakini akishazoea anaanza kutoa kafara sasa.
Ehe.
Anaanza kutoa kafara ndugu zao, anawaua, anawaua.
Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
Maana tulikuwa tunamtolea zile nguo, tulikuwa
katika jina la Yesu,
Ninaukana.
tunamtolea zile nguo, inamaanisha kwamba
naukana, naukana,
Naukana.
tunamkaribisha
Naukana.
Ndio.
naukana,
akaribie,
Naukana
naukana
ajisikie kama yuko kwao.
uchawi.
uchawi, uchawi,
Uchawi. Uchawi.
Na
uchawi,
Funga macho.
mimi ndo nilikuwa naelekeza wageni
Sema naukana uchawi.
naukana uchawi,
Naukana uchawi
kwenye ile kanisa.
naukana uchawi wa
wa bibi yangu.
Kwa hiyo wanatoa nanili,
bibi yangu, ninakataa
Ninakataa kulishwa vitu
wakishapewa zawadi
kulishwa vitu
Ndio.
na yeye lazima
usiku, kwenda
usiku,
alipe zile
makaburini.
kwenda makaburini.
zawadi tulizompa, lazima alipe.
Vazi lao.
Kwa hiyo anatoa kafara, analipia zile nguo tulizompa. Anaua watu, anawaua watu nanili marafiki zake wote anawaua. Sisi tunakula zetu nyama, tunakunywa na damu. Yale ndo malipo yetu.
Yale ndo malipo yenu.
Ndio.
Sasa kitu gani ambacho kilikusukuma ukaamua labda uweze kutoka huko kuzimu? Kitu ambacho kimekusukuma, yani tunataka tujue pamoja na mtazamaji ajue ni kitu gani ambacho kilikusukuma ukatoka kuzimu.
Kilichonisukuma yani ni ile nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
Nguvu. Kuna roho nyingine inaniambia utoke, kuna roho nyingine inanikataza kabisa nisitoke.
Ehe.
Sasa mimi nikaa nachagua roho hii moja nitoke.
Moja. Ya, lakini sasa hujui utatokaje.
Sijui nitatokaje. Ndio Mungu akanipa hiyo neema nikaja huku Arusha.
Bahati nzuri nikakutana na watu wazuri, walinipokea vizuri. Kabla ya kuja huku nilikuwa napajua huku. Nilikuwa napajua lakini sio kwa kuja.
Unapajuaje?
Napajua kwa, nilikuwa na vioo vyangu.
Ulikuwa na vioo?
Ambavyo hivi hapa kama mnaviona.
Yani hizi alama hizi.
Hizi alama.
Hivi ni vioo.
Hivi ni vioo, vilikuwa vioo vyangu. Nilikuwa nikiangalia hivi mtu akiniambia kuna kazi mahali. Nachukua hivi vioo naangalia hivi, nikisha viangalia naangalia sehemu ninapoenda na nyumba ninayofikia. Naiona vizuri.
Unaangalia, unawachunguza wale watu.
Nawachunguza wana tabia gani. Kama ni watu wazuri nakuja, lakini kama ni watu wabaya sisubutu kabisa kuja.
Watu wabaya kwa namna ipi?
Kama vile wanananili watu wabaya kiasi gani? Kama ni wenzangu yani, kama ni wachawi wenzangu. Siwezi kuenda pale.
Kama watu wa kawaida ambao sio wachawi unaenda.
Naweza nikaenda. Maana si hawanijui.
Okay.
Hawezi kunijua.
Hawezi kukutambua.
Kama mimi ni mchawi. Lakini wale ambao ni wenzangu siwezi kuenda maana naona watanijua.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa una zoom tu kwenye kioo chako unaangalia tu hivi.
Naangalia kwenye kioo changu. Sasa kabla sijaja huku Arusha.
Kabla hujaja huko Arusha, kuna maswali kidogo huko yanayohusu kuzimu. Hivi kuna wakati mwingine nakutana na maiti inatoa jasho sana. Ile inakuwa inaashiria nini katika ulimwengu wa giza?
Inatoa jasho sana. Sisi huwaga tunakuja, kimfano hivi mtu akifa. Sisi tunakuja kwenye ile maiti, tunachukua nanili, tunamchukua yule mtu. Tunaacha kimgomba. Kile kimgomba nyie mnaona ni mtu, kumbe ni kimgomba. Sisi tulishamchukua mtu, tulishamshusha kuzimu.
Kwa hiyo ina maana huyo anakuwa hajafa kwa ugonjwa wa Mungu. Ameuawa.
Ameuawa kwenye na nguvu za giza.
The mighty name of Jesus.
Okay. Ndio unakuta nyingine inatoa jasho, nyingine inatoa damu.
Mwingine inatoa damu mapuani, mwingine mdomoni.
Na alama zote
Ameuawa
Mwingine macho yananilii, yanakuwa juu sana.
mlizomwekea. Hizo alama mikononi zina kazi gani?
Okay.
Na sisi ndio tunakuja tunawachukua tunaenda nao kuzimu.
Wewe. Hizo alama zina kazi gani mikononi?
Na kule wakifika wanafanya kitu gani?
Kazi yake ni kusaidia nini?
Wanafanya kazi gani?
Wakishawaleta wale watu,
Umenishikia kiuno. Kazi yake ni kufanya nini?
tunachukua kisu, tunanili kwanza, tunasema mambo yetu, tunasali sali pale.
Sema haraka.
Kuna viruga wanavyosali vingine nishavisahau.
Ushasahau, yani lugha za huko kuzimu. Umeshazisahau?
Nishavisahau.
Ukumbuki hata kidogo?
Sikumbuki hata. Sikumbuki. Kuna lugha ambazo wanazisema sana. Wakizisema zile lugha kuna harufu fulani inakuja kwenye zile maiti.
Weka maiki vizuri.
Sisi sasa tunapenda zile harufu.
Yaani wakishaongea hiyo lugha yao kuna harufu fulani inakuja.
Hiyo harufu sasa ndio sisi tunaipenda. Kama mzoga amekufa.
Kama mzoga hivi unanukanuka hivi. Ile harufu ndio kwenu inakuwa, yani kwa upande wenu inakuwa nzuri.
Inakuwa nzuri sana.
Kama kitu kinanukia hivi.
Tunampasua katikati yule mtu. Tunampasua tena hivi. Tukishampasua tunaanza sasa kumkatakata, tunagagawa pale. Huko kuzimu kuna watu wengi, yani wengi.
Wengi mno.
Wengi sana. Tunakatakata zile nyama tunakula, tunakula, tunakunywa na ile damu.
We.
Kama watu ni wanne, kama watu wamefariki tumewachukua huku duniani. Kama watu ni wanne, pipa nne zinajaa damu. Kwa hiyo hizo pipa nne hiyo hiyo siku na hiyo hiyo dakika zote zinaisha.
Zote zinaisha. Watu wanakula na kunywa.
Yaani tunafanya nyama za watu ni chakula, damu ni kinywaji.
Okay. Sasa katika miaka yako yote hiyo 10 na kitu ambacho ulikuwa unafanya kazi huko kuzimu kama mchawi, faida ambayo ulikuwa unafaidika nayo ni ipi?
Yaani hamna faida yoyote zaidi tu ya kuumizwa.
Kuumizwa.
Unaumizwa lakini unatamani kutoka lakini unashindwa.
Kuna wakati ukikosea unapewa adhabu
Unapewa adhabu ndio.
kama zipi?
Kama hivi wanakufunga kwenye mti na mnyororo. Wanakufunga, wanaanza kukuchapia na mnyororo. Wanakuchapa, wanakuchapa, unakuwa na alama. Lakini huku duniani hawazioni hizo alama. Kule kuzimu ndo wanaziona. Unaumia kweli, wanakuchapia na ile minyororo, wakikuchapa wanatoa na nyama.
Kuna kipindi wakati nabii anakufungua, hizi alama ulisema zilikuwa zinakusaidia kwenye kupaa.
Zilikuwa zinanisaidia kupaa, pia ni vioo vyangu.
Pia ni hivyo.
Ndio.
Ulikuwa ukifanyaje hizo alama ndo unapaa?
Nilikuwa nazibananisha hivi, naziunganisha ndo naruka.
Unaziunganisha hivi. Unaruka. Hapo ukiwa
Nikisharuka, nikishashuka chini na nanili nashuka kuzimu.
unashuka kuzimu.
Alizi najifunika vile vile jinsi ilivyokuwa. Na nikitaka kutoka natoka vile vile nilivyoingia ndo natoka vile vile nilivyoingia.
Kwa hiyo kuzimu ni chini huku.
Ni chini huku.
We. Kuna miji huko, kina barabara, magari, manini, kila kitu.
Yaani kila kitu unachokiona huku duniani ndo kilicho huko kuzimu.
Okay. Ushawahi kukamatwa wakati unafanya kazi zako za uchawi?
Bado sijakamatwa.
Ukifanyaje?
Hujawahi kukamatwa.
Hebu sogea tuonyeshe vizuri.
Tunashuhudiaga watu wanakamatwa, unashangaa kuna mchawi amekamatwa, yuko uchi.
Ukifanyaje? Hebu ukizigusanisha hivi.
Ile inatokeaje?
Kwa hiyo hapo unaweza ukapaa.
Inakuwaje?
Hebu funga macho upae.
Mtu yani hawe makini na anachokifanya.
Na anachokifanya.
Sisi tukashangaa katuni mtu.
Inabidi uwe makini unafanya kazi yako. Ukiwa unafanya kazi yako haitakiwi yani uende kwa mchungaji ambaye yani ana nguvu za Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukizigusa hivi Roida unaondoka zako. Alafu unafanyaje? Hebu tuonyeshe jinsi ambavyo unapaa, unafanyaje?
Unatakiwa uende yani vipovipovo ambavyo havijui Mungu,
Unafanya hivyo, alafu unafanyaje? Alafu hebu geuka, geuka kabisa.
Vipo vipo tu.
vipo vipo tu unapana.
Utaondoka. Alafu unafanyaje tena?
Lakini ukienda kwa mtumishi wa Mungu ambaye ana nguvu
Alafu unafanyaje?
Ana nguvu, unajikuta umekamatwa.
huwezi. Na ndio maana wanakamata wachawi kwa njia hiyo.
Sasa yule ambaye anakuwa amekamatwa, nyinyi kule kuzimu anafanywaje?
Huyo ambaye amekamatwa kule kuzimu wanamuua, anakufa kabisa.
Anakufa. We. Haya.
Mimi namuona huku ni mtu, kumbe kule kuzimu aishafariki.
Ashafariki. Hayupo kabisa kule.
Hayupo kabisa.
Okay? Sasa ni nani alikuunganisha uje kufanya kazi ya Arusha? Yaani nani alikupa hiyo ramani?
Hii ramani alinipa nanili anti yangu ambayo yuko huku Arusha.
Shangazi yako yuko hapa Arusha. Akasema?
Akasema kuna kazi, akampigia mama akasema kuna kazi huku Arusha ya ndani, maana huyo hapo ninapokaa ni wifi yake na shangazi yangu.
Okay.
Akasema hivi kuna wifi yangu anatafuta dada wa kazi.
Ndio.
Mama akasema haya, ngoja nitajaribu kumwambia, maana sasa hivi huyu mtoto ameshabadilika. Nanili mama sasa akakata ile simu akaja kule, maana mimi nakaa kwa bibi yangu mzaa mama. Akaja kule, alipokuja kule akaanza kuniambia, mimi nikaanza kukataa. Siku ya kwanza nikakataa kabla sijaangalia kwenye kioo, nikakataa.
Ndio.
Siku ya pili akaja tena akaniambia. Sasa nikasema mbona huyu mama ananing'ang'ania hivi niende? Mimi nikakubali. Nilipokubali akampigia huyu bosi wangu, nikasema hivi siwezi kukubali kwenda kabla sijaangalia kwenye kioo changu. Nikaingia ndani, nikaangalia kwenye kioo changu, nikaona kanisa wanalosalia, ili kanisa la Hema la Makimbilio nilikuwa nalijua.
Kabla hujafika ulikuwa unajua.
Nilikuwa najua.
Umeangalia kwenye kioo chako.
Nimeshaangalia kwenye kioo changu.
Ukamuona nabii.
Nikamuona nabii, nikaona watu ambao nafikia, nikaiona hiyo nyumba, nikaona vizuri. Mimi nikasema ngoja nitaenda.
Ndio.
Nitaenda tu kujaribu.
Ngoja hapo hapo. Baada ya kuona kwamba wanasali kanisa hili na ukamuona nabii, si ulishatambua kwamba kuna nguvu kiasi gani ya Mungu pale? Haukuogopa kuja?
Sikuogopa, nilijua hapa ninakuja kushinda.
Na mpenzi mtazamaji, niko na Roida bado tunazungumza. Anaelezea historia yake alivyokuwa kuzimu akifanya kazi za kichawi.
Endelea kufuatilia, kuna kitu utajifunza hapa mtu wa Mungu. Ulikuwa unajipa moyo kwamba utakuja kushinda.
Nitakuja kushinda huku.
Ehe.
Sasa nikapanda gari, wakati nipo kwenye gari, sasa nikawa najifikiria hivi pale nitashinda kweli?
Ehe.
Hadi natamani ile gari nishuke, nirudi nyumbani.
Ehe, urudi huko. Ni wapi ulitoka?
Lakini nilitoka Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
Mwisho wa reli huko. Huko tunasema Makonkodi huko wako vizuri eh? Ehe.
Sasa nikiwa kwenye gari nipo nakuja huku nikawaza sijui nishuke niruke na uchawi wangu nirudi nyumbani.
Ehe.
Leo nyingine inaniambia nenda, lazima ushinde.
Kwa hiyo Loida, wewe ulikuwa huna kitu kingine iza matunguli tunguli, wewe ni mikono tu hii.
Ni mikono tu.
Mikono tu.
Na hiyo fimbo tu.
Basi.
Basi.
Na wakati unasafiri kwenye gari ulikuwa na hiyo fimbo?
Nilikuwa na hiyo fimbo.
Ehe.
Nilikuwa kwenye gari sasa nikawa nafikiria sijui nishuke, sijui nisishuke.
Ehe.
Leo nyingine niambia nenda utashinda. Mimi nikasema haya.
Haya.
Nikaja nikashuka gari tu, akaja akanichukua akanipeleka.
Mpaka kwenye hiyo nyumba.
Sasa hiyo nyumba kulikuwa kuna stika.
Stika ya
Hii hapa ya mama.
hii stika kama hii, si ndio? Kama hii.
Kulikuwa kuna stika.
Wameibandika.
Wameibandika ndani.
Okay.
Hasa wakati naingia, yule yule mama niliyomwona kwenye kioo, yule yule ndo nikamuona,
Ehe. Ukamuona kwenye picha. Ukasema
nikasema kumbe ni kweli.
Ehe.
Nikasema Yesu wangu, ngoja tu niingie. Maana nilikuwa nashindwa kuingia kwenye ile nyumba kwa sababu nimemwona yule mama.
Ehe.
Maana alikuwa ananichoma hatari.
Alikuwa anakuchoma hata kabla hujafika hapa.
Hata kabla sijafika hapa nikasema sasa huu moto si utaendelea kunichoma kabla sijafika kanisani.
Ehe.
Si nitaungua zaidi ya hapa.
Ehe.
Sasa nikaenda tukakaa pale, nilifika siku ya Jumatano.
Mm.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi ikafika, nikasema Yesu. Wakaniuliza kesho utaenda kanisani? Mimi inabidi tu nikubali. Nikasema nitaenda.
Ehe.
Nikasema inabidi uandae nguo yako ya nanili ya kanisani.
Ya kanisani.
Sasa mimi nikasema ngoja nivae hii nguo yangu ya kazi.
Kwa hiyo ile siku ya kwanza umekuja hapa ulikuwa umevaa nguo ya kazi ile ambayo ya kule kuzimu kule.
Ya
Ehe.
ile ndo nilikuwa nimeivaa na nilikuwa naipenda kiasi kwamba yani sitaki hata kuiacha.
Ehe. We.
Lakini mama aliponiambia niiunguze, nikaiunguza kweli na sikuumia.
Eh.
Wakati naiunguza
Haya, tuzungumzie siku ya kwanza unafika hapa.
siku ya kwanza nilipofika hapa,
Usiogope, funguka.
Cha kwanza ulishughulika na nini?
cha kwanza nilishughulika na vyombo vya kanisani.
Vyombo vya kanisani. Ehe.
Nikajaribu kuharibu lakini haiwezekani.
Ulikuwa unatumia nini kwenye kuharibu? Mbona sisi tulikuwa tukuone umekaa tu? Ehe.
Nilikuwa natumia macho, yani macho yangu.
Ehe.
Na mdomo wangu ukiongea vitu, vile vitu vyombo vya kanisani vinaenda vinaachilia kama vile vinasumbua sumbua.
Vinakuwa vinasumbua sumbua. Ehe.
Ndio ile siku mtumishi akasema, nani wewe unaharibu vyombo? Shindwa, shindwa. Sasa mimi nazidi kuungua.
Ehe.
Kuna wenzangu
Kwa wakati mtumishi ameshagundua ile kwamba kuna mtu anacheza na vyombo. Ehe, maombi yakaanza hapa. Mhm.
Akasema nani wewe unaharibu vyombo? Shindwa, shindwa. Sasa wakati anasema vile, mimi nikawa naungua nazidi kuharibu.
Moto. Ehe.
Sasa kuna wenzangu watatu walikuwa wamekaa pale nje.
Ehe.
Wakasema wewe kama umeshindwa tupe sisi hiyo kazi.
Hao watu watatu wenzako walikuwa wanajua unakuja leo kanisani. Uliwapa taarifa wewe kwamba naenda leo kanisani?
Niliwapa taarifa mimi.
Mhm. Kwa nini uliwapa taarifa?
Wakasema kwa nini niliwapa taarifa?
Eh.
Kwa sababu nilijua hapa nikija hapa nitashindwa.
Kwa ulikuwa unaongeza nguvu.
Waje kuniongeza nguvu.
Ehe.
Sasa nikiwa nimekaa hapo nikajaribu nikashindwa. Wakaja wale wenzangu watatu. Walipokuja walifikia pale nje. Sasa walipokuja mimi nilikuwa nimeshindwa, nikawaambia nimeshindwa. Unajua nilikuwa nawaambia kupitia nini? Kupitia kioo.
Mm.
Nilikuwa ninaangalia hivi nawapa maelekezo. Nikiinama hivi chini nyinyi mnaona nimeinama, kumbe niko nawapa maelekezo mimi nimeshindwa.
Mm.
Mmoja sasa akaja wa kwanza, akavaa sura yangu, akaingia ndani akakaa pale pale nilipokuwa nimekaa.
Ehe. Ehe. Ngoja kwanza. Kumbe kuna uwezo wa kuvaa sura ya mwenzio. Inawezekana.
Inawezekana.
Ehe.
Mi ninavaa sura yake, anavaa sura yangu. Anakuja hapo anakaa.
Hata akiwa wa kiume.
Hata akiwa wa kiume, anavaa sura ya kike, mi navaa sura yake.
Ehe. Ehe.
Anakuja hapo anakaa, akaja hapo sasa akakaa, akapambana akashindwa.
Akashindwa.
Wa pili tena akaja akavaa sura yangu, akaja kukaa pale nilipokuwa nimekaa, akapambana akashindwa. Watatu akaja akafikia hapo hapo, kabla hajafika huku nanili, akakutana na upepo fulani hivi, yani ka upepo tu kadogo kalimrusha paka nje
Mm. Ehe. Paka nje.
nanili kwenye miguu yetu,
Na umewatumikia kwa muda gani?
Ehe.
akarushwa nje. Tukasema Yesu wangu.
Mwaka mmoja.
Na nyinyi mnamtamka Yesu huko.
Tunamtamka.
Na gauni yako ni mpaka wapi?
Ehe.
Tunamtamka Yesu.
Gauni yako ni ndefu kiasi gani?
Sasa tukasema ngoja tuende kumponya huyu mwenzetu.
Inafika miguuni.
Mimi nikaacha kivuli, mimi nikaenda zangu nikashuka huko kuzimu tena.
Nyekundu nyeusi. Nyekundu nyeusi.
Ukaacha kivuli. Yaani umeacha kivuli hapa kanisani cha kwako wewe.
Nyeusi ni vimaua vidogo vidogo.
Ukashuka kuzimu. Kumbe kuna uwezekano wa kuacha kivuli.
Kuna uwezekano upo kuacha kivuli.
Kwa hiyo maana yake watu wengi sana hapa duniani ni vivuli, lakini nafsi zao zipo kuzimu.
Zipo kuzimu.
Na wewe ulikuwa unafanya hivyo siku zote.
Nilikuwa naingia huko naacha kimvuli miezi 6, miezi 5, miezi 3.
Ehe. Miezi 6, miezi 5.
Kama hiyo siku sijachelewa kwa kuzimu miezi 3 nakaa huko.
Ehe. Unakaa huko kuzimu, umeacha kivuli chako na kinafanya kazi zote hicho kivuli chako.
Nimeacha kivuli changu. Nakipa maelekezo, usipokipa maelekezo hakiwezi kufanya.
Hakiwezi kufanya.
Hakifanyi kazi yoyote.
Ehe. Ehe, twende unakipa maelekezo. Jamani. Jamani yani si hadisi, ni kitu ambacho ni cha ukweli ambacho kimemtokea huyo binti. Hivi una miaka mingapi?
Na miaka 14.
14. Na umetumika huko miaka 14 mpaka hivi sasa, mpaka ulivyotoka, si ndio?
14.
Ehe, ni binti mdogo mwenye miaka 14 anaelezea mambo mazito yaliyompata yeye. Si hadithi za kutunga, hatutengenezi watu hapa. Eh? Na wewe ukitaka kushuhudia haya, njoo Hema la Makimbilio. Ni Mianzini Mataa hapa jijini Arusha. Ukifika hapa ukiuliza, utakuja hapa utaonana na mtumishi, alafu historia yako itabadilika. Ehe. Kwa hiyo una kile kivuli chako unakaa nacho kabisa kama rafiki yako, unaanza kukipa maelekezo.
Kinakaa hapo na mimi nakaa hapa. Nakipa maelekezo, usio na dharau, usitukane watu ovyo. Nakipa maelekezo, kikishaelewa ndo na mimi nashuka huko kuzimu sasa.
Kwa hata ulipofika kwenye hiyo kazi yako mpya, ulishaacha kivuli ukaondoka.
Nishaacha kimvuli.
Sasa kile kivuli kikiwa kifanyi kazi vizuri, hawezi kugundua kwamba sio yeye huyu au nini, hawagundui.
Hawagundui.
Wanajua tu huyu ni yeye tu mwenye kiburi.
Mpaka mtu yani mwenye nguvu ya Mungu.
Ndo ajue. Okay. Haya, baada huyo rafiki yenu kupigwa sasa, ile siku ya kwanza umefika hapa, ukaacha kivuli, mkamchukua,
Tukamchukua tukaenda kumtibu
ehe, mkamtibu na kitu gani?
na damu.
Damu ya
Damu ya mtu.
inakuwaje hiyo damu?
Hiyo damu sio kwamba tunamtibia hapo hapo, tunaiacha kwanza inalala.
Ehe.
Ikishalala ile damu, maana ikiacha kulala haiwezi kutibu.
Haiwezi kutibu mpaka ilale.
Mpaka ilale.
Ehe.
Tunachukua ile damu tunamiminia pale alipoumia. Tukishamiminia anapona kabisa vile vile alivyokuwa.
Eh.
Anapona kabisa, anakuwa msafi.
We.
Kwa hiyo nikaendelea kukaa huko mpaka miezi 3 ndo nikaja huku.
Ehe. Ukarudi sasa.
Nikarudi.
Kwa hiyo sasa baada ya hiyo ajali kutokea ya huyo kurushwa, yule mkuu wenu hakusema chochote hilo kanisa sijui nini
Alitutukana, akatutukana, akataka kuja na yeye huku.
Akataka kuja.
Akataka kuja, si tukamkataza.
Eh.
Tukamkataza pale, mwisho akakubali.
Eh.
Kuna mdada na yeye akang'ang'ania kuja huku.
Eh. Ndio.
Si tukamwambia hautaweza, akasema mimi nitaweza. Nyie si mmeshindwa na kazi, si tukamwacha.
Ehe. Mm.
Akaja. Alipokuja akaingia kanisani akasali kama watu wengine, akasali kama watu wengine. Aliposali akaanza sasa kuharibu hapa hapa kanisani.
Hapa hapa. Ehe.
Nyie mlikuwa mnamuona kama mtu, kumbe yuko anaharibu, anajigeuza nzi, anakuja huku madhabahuni, anaharibu haribu, mara anamrukia na nilimu, akikurukia huyo nzi unasikia usingizi hapo hapo, unaanza kulala.
Ehe. Eh. Yule nzi anaruka anakuwa ni mtu yule, sio nzi.
Ni mtu, sio nzi, sio nzi huyu wa kawaida, ni mtu.
Ehe.
Kwa hiyo akikunanilia hapa kwenye ufahamu unasinzia mpaka wewe mwenyewe unajishangaa kwa nini nasinzia.
Mm. Eh.
Unajitahidi kuamka lakini hauamki, unasinzia.
Kumbe kuna kakitu kanazunguka hapo. Ehe.
Sasa ukisinzia unasinzia mpaka ibada inaisha, umelala.
Umelala tu.
Umelala tu.
Kumbe wale wanaolala kanisani wale si wao, si ndio?
Ndio, si wao.
Ehe, inakuwa kuna mtu pale anawafanya walale, si ndio? Na lengo la kwamba alale ni nini? Yaani kwa nini mnamfanya alale?
Kwa nini tunamfanya alale?
Eh.
Kwa sababu anasikiliza neno sana na analitii.
Analitii.
Sasa si tunasema huyu naye ajifanyisha anamjua Mungu, ngoja tumuonyeshe.
Eh.
Anatuma ile nzi inakuja inamdonoa.
Inamlukia tu, analala usingizi.
Analala. Mpaka ibada inaisha bado hajaamka.
Ehe. Kumbe.
Ndo hivyo.
Haya. Baada ya kutoka kuzimu ukarudi sasa, ukavaa kivuli chako.
Nikavaa kimvuli changu, nikaanza kufanya kazi vizuri.
Ehe.
Kile kimvuli kilikuwa hakifanyi kazi. Nilikuwa naangalia kwenye kioo changu.
Ehe.
Naona yani wanakitukana, wanakitukana.
Ehe.
Wanajua wanamtukana Roida, kumbe wanatukana kimvuli chake.
Kumbe wanatukana kivuli. Mpenzi mtazamaji, kuna kitu cha kujifunza hapo. Hata unapokuwa na binti nyumbani, aidha mtoto wako au binti wa kazi, eh? Kuna wakati usije ukampiga sana, inawezekana si yeye, ni kivuli chake, yeye hayupo hapo. Kwa hiyo kuna wakati wa kumshirikisha Mungu sana jambo hili, ili uwe na macho ya rohoni ya kutazama na kutambua wakati na kitu gani cha kufanya. Tuendelee Roida. Ehe. Kwa ukarudi ukakivaa kivuli chako ukaendelea kufanya kazi.
Kakivaa.
Hawakushtuka mabosi zako hao, mbona sasa Roida yule amebadilika, ana sasa hivi anapiga kazi? Ehe.
Kuna muda mwingine wanashtuka lakini hawajui.
Hawajui. Eh.
Hawajui kama ninavua kimvuli na kiacha pale nakuja na nanili, hawajui.
Eh.
Mpaka nabii aniamshe aniambie huyu ni kimvuli huyu nani, ndo anajua sasa.
Eh. Ehe.
Sasa nilipokuja hapa siku ya pili.
Ndio. Siku ya kwanza ile mission ilifeli. Ukaja tena siku ya pili.
Ilifeli. Siku ya pili nikaa nimekaa pale.
Ehe.
Sasa na mimi nikajigeuza nzi, naenda nawatesa watu wanalala.
Ehe.
Wanalala, wanalala. Sasa mwisho mimi nikajigeuza mtu, nikaja nikakaa pale.
Ehe.
Nilipokaa pale mtumishi akawa anaomba, ilikuwa hiyo siku ni ibada ya maji.
Mm.
Ile ibada ya nanili zile sadaka za mwisho zile wanaendaga kutoa.
Mm.
Akatuambia twende na maji aende na tumwagia usoni.
Mm.
Sasa nikaenda, mimi nilikuwa mwisho, maana nilikuwa naogopa. Maana nikienda pale najua mimi nitaanguka chini.
Mm.
Sasa nikaa nakataa siendi, namwambia bosi wangu mimi siendi pale mbele.
Huyo bosi wako wa kuzimu huyo. Ah, huyu wa sasa hivi. Ehe, siendi pale.
Siendi, akasema utaenda tu.
Ehe.
Akanipa maji, tukaenda. Sasa nilipomfikia mtumishi akanimwagia maji. Aliponimwagia ile maji, akanimwagia ile maji.
Mm.
Sasa nikaona kama vile yani moto mkali uko usoni mwangu.
Oh, maji ya holy water.
Holy water.
Haya, si ndio? Ehe.
Aliponimwagia ile maji nikasikia kama moto usoni mwangu.
Ndio.
Sasa nikainama hivi, watu wakaja wakanishika, wakananili, nikaanguka chini, nikarudi kukaa. Niliporudi kukaa tena mtumishi akawa anaomba,
Ehe.
nikaanguka chini.
Eh.
Ndio hivyo viroho vikaanza kuongea, vikaongea, vikaongea, vikaongea.
Eh.
Vilivyoongea Kaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, sasa mimi nilifikiri watanifukuza.
Wa mabosi zako hao.
Lakini hawakunifukuza, wakaniambia hivi, mama amesema inabidi utoe sadaka ufunge siku 7 kutoka kwenye hizo nani madhabahu za kuzimu. Sasa mimi nilikuwa sitamani kutoka, maana nilikuwa nishapapenda.
Ushapapenda huko kuzimu. Kipi kilikuvutia huko mpaka upapende?
Kimfano hivi kuua, nilikuwa napenda kuua sana.
Unapenda kuua, mtu akikorofisha unaenda kumpiga na hiyo fimbo yako, anaaga dunia. Hicho ndio kilikuwa kinakufurahisha sana.
Kinanifurahisha sana. Sasa nilikuwa sitamani kutoka, lakini nilipokuwa nakuja hapa kila siku Jumanne nakuja nahudhuria, sasa tukasema bora tu nifanyaje nitoke. Ndo nikatoa hiyo sadaka, nikafunga siku 14. Kwa hiyo sasa hivi mimi namjua Mungu, nampenda Mungu, namshukuru Mungu. Nilifunga hizo siku 14, sikupata na tatizo lolote, maana mimi nilikuwa siwezi kufunga hata siku moja, hata kuomba nilikuwa siwezi kuomba.
Ulikuwa uwezi kabisa.
Siombi kabisa.
Na ulikuwa uendi kanisani?
Nilikuwa siendi kanisani, nyumbani wananitukana yani siendi.
Na kwa mfano ile siku ya kwanza umefika hapa na ile siku ya pili, na mchawi mwingine akija hapa waga mnaonana?
Waga tunaonana ndio.
Mna kila mtu anakuwa na mission yake.
Kila mtu ana kazi yake. So watu wote wana kazi moja. Kila mtu ana kazi yake. Anakuwa na kazi yake.
Okay. Unalizungumziaje hema la makimbilio?
Hema la makimbilio yani yupo Mungu mkubwa sana, sijawahi kumuona Mungu kama huyu.
Kweli. Katika uanze kazi yako ya uchawi mpaka umefika hivi sasa hujawahi kumuona?
Sijawahi kumuona.
Kwa hiyo ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu kubwa sana, yani amenitoa shimoni, yani nilikuwa yani amenitoa shimoni kiasi kwamba yani namshukuru sana Mungu. Wa hema la makimbilio, na Mungu ambariki mama yetu, aendelee kumpa nguvu.
Ndio.
Aendelee kuhudumia watu hivyo hivyo. Hivyo yani.
Mimi na imani na wewe utakuwa sasa ni mwinjilisti mzuri wa kuwahubiria watu jinsi gani Mungu alivyokuokoa, alivyokutoa kuzimu na kuleta kwenye nuru.
Yeah.
Si ndio eh? Okay. Na nabii wetu unamzungumziaje mama yetu Prophetess Joan?
Yani ninamshukuru sana, ni Mungu ambariki sana, yani ambariki, aendelee kumuweka na familia yake. Mungu ambariki sana. Siwezi yani kusema chochote juu yake yani, ila Mungu tu ambariki.
Mungu amtunze.
Amtunze, aendelee kumpa nguvu na afya duniani.
Wazazi wenye watoto wenye rika ambalo wewe uliingia kwenye kazi ya uchawi, unawashauri nini wa rika lako na rika lile ambalo wewe uliingia kwenye uchawi, unawashauri nini?
Ninachopenda kuwashauri, mtoto akishazaliwa, mtoto akishazaliwa, maana mimi sikuwekwa wafu.
Ndio.
Yani akishazaliwa huyo mtoto inabidi umpeleke kanisani chap chapu.
Ndio,
kabla mambo hayajaharibika.
Ili wachawi wasije wakamshambulia.
Tena lile kanisa lenye nguvu kabisa. Unamweka wakfu.
Ndio.
Ukishamweka wakfu hawatamsumbua wachawi. Maana mimi niliingia huko kwa sababu sikuweka wakfu.
We.
Kwa hiyo mtoto akishazaliwa usimuhifadhi mpaka akue ndo umweke wakfu. Akiwa mdogo ndo unamleta kanisani wanamweka wakfu. Kwa hiyo ninachoshauri ni hicho.
Sadaka ina nguvu gani kuzimu?
Sadaka ina nguvu gani? Yaani ina nguvu kubwa sana.
Tunaonaga hapa mtu akiwa anafunguliwa nalipuka hatoi sadaka sijui nini, analopoka yale mapepo. Asitoe na atoi. Yaani inakuwaje? Sadaka inakuwa inawaumiza au inakuwaje?
Inawaumiza sana, yani inawaunguza. Yaani akitoa sadaka akisema hivi washindwe wachomwe, ndo wanazidi kuungua kabisa, na ndo maana yale mapepo anasema Yanasema asitoe sadaka. Tumemkataza asitoe sadaka na hatoi. Hivyo yani.
Okay, sadaka ina nguvu kubwa.
Ina nguvu kubwa.
Kwa maana hata huko kuzimu watu wanatoa sadaka, si ndio?
Wanatoa sadaka.
Hivi kuna utofauti kati ya mchawi na mganga?
Hamna utofauti wowote.
Wote ni wachawi.
Wote ni wachawi.
Ehe. Unaweza ukaelezea kidogo?
Kwa nini? Ya, naweza kuelezea.
Ehe.
Kwa nini nanili nyie hamjiulizi kwa kuwa mnaenda, kwa nini mnaenda kwa waganga?
Mhm.
Mganga anawapa hirizi.
Ehe.
Mfano anawapa hirizi. Kwa nini hamjiulizi na mchawi, yani anakupa kama mchawi anakusumbua.
Mm.
Kama mchawi anakusumbua, unaenda kwa mganga. Huyo huyo mganga ni mchawi.
Ehe.
Unaenda kwa mganga anakupa ilizi. Ilizi anakuambia uiweke mlangoni. Hiyo hiyo ilizi ndo mchawi anayoitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo utakuwa unampa fursa.
Kwa wote ni aina moja tu.
Wote ni aina moja. Maana mchawi anatumia hirizi. Na mganga anatumia hirizi. Kwa hiyo
wote ni mawakala wa shetani hawa.
Wote yani ni wachawi.
Unawashauri nini watu ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji?
Yani msiende kwa waganga wa kienyeji, ni waongo. Maana mchawi na mganga ni kitu hiki Kimoja, hamna utofauti wowote.
kimoja.
Kwa hiyo msikazane kwenda kwa waganga. Mkimbilieni Mungu, atawaponya kwa jina la Yesu.
Amina, amina. Jamani, nilikuwa na Roida anazungumza naye mawili matatu. Kama mlivyosikia, ni hadithi ambayo inasisimua kidogo. Hadithi ambayo inasisimua kidogo. Ni ya ukweli, anazungumzia kitu ambacho ni cha ukweli, kitu ambacho kimemtokea yeye mwenyewe, si kitu ambacho amehadisiwa au ni historia anaitoa. Roida, katika kazi zako za uchawi ni makanisa mangapi ulijaribu kuyaharibu? Ukifika kwa mfano kama ulivyofika hapa kwenye hema la makimbilio, kitu cha kwanza ulianza kushughulika na vyombo. Ni makanisa mangapi labda ambao umeharibu yani?
Ni mengi sana.
Mengi sana.
Sana.
Yaani haya yalikuwa meupe, hakuna nguvu za Mungu.
Hamna, ndo nilikuwa nayachezea sana.
Unayachezea yani, unacheza unavyoweza mwenyewe. Ah, okay. Kwa hapa ni tofauti.
Ni tofauti na hayo makanisa nilikuwa nayachezea. Sasa mimi nilifikiria nikija hapa nitashinda na nitaharibu. Kumbe naenda kujidanganya mimi mwenyewe.
Sasa kitu cha kwanza ulifika ukaanza ukashughulikia vyombo. Wale je, wapiga vyombo wale, mkishindwa kwenye vyombo mnaingiaga na kwa wale wanaopiga vyombo, wale waimbaji wapiga vyombo, waga na wenyewe mnawavamia? Wao mnawavamiaje?
Si kama hivi mchawi kama akija kanisani anaomba aingie kwenye uimbaji. Yani vile anaomba nafasi ili aingie kuharibu.
Ah, kwa akija mdada hapa ni mchawi huyo, sisi hatujui. Anaomba nafasi ya kuingia kule.
Anaomba nafasi ya kuingia kule. Kumbe anaenda kuharibu. Ndio hivyo.
Kazi yake kubwa inakuwa sasa kuwachonganisha au kufanyaje fanyaje?
Kuwachonganisha, yani wagombane gombane na mtumishi, wananiliwa korofishane tu. Mtumishi wafukuze.
Hii mradi tu ibada isiende.
Isiende tu.
Haya. Neno la mwisho labda Roida ambao nataka kuambia waumini wote wanaosali hema la makimbilio na ambao hawasali hema la makimbilio, unawaambia nini?
Naanza na hao ambao wasali hema la makimbilio. Na washauri waje hema la makimbilio, kuna nguvu ya Mungu.
Ndio.
Na wanaoteseka kama hali nilikuwa nayo mimi, waje hema la makimbilio wataponywa kwa jina la Yesu.
ndio, Naam, amina, amina. Na hawa ambao wanasali hema la makimbilio
wakazane kuja hapa. Hapa kuna nguvu ya Mungu.
Ndio.
Wasiache kuja, wataponywa kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Haya, jamani wapenzi watazamaji, nilikuwa na Roida, tumezungumza mengi sana. Tumezungumza jinsi gani alivyoingia, alivyotoka, kazi zake, na ameshauri wale watu ambao hamsali hema la makimbilio. Sasa ni muda wenu Na nyinyi kuja Hema la Makimbilio kushuhudia hiki ambacho yeye amekisema. Inawezekana kuacha hizo tabia zako chafu, inawezekana kabisa. Ni wewe mwenyewe uamue, wewe mwenyewe uamue. Umeona, amesema hapa kwamba kuna makanisa mengine hayana nguvu za Mungu na mengine yana nguvu za Mungu. Sasa nakuletea ule msemo kwamba kama kuna original ujue feki ipo, na kama kuna feki ujue original ipo. Hema la Makimbilio hapa ni original. Mungu wa kweli yuko hapa. Kama uamini, funga safari, jifanye kama umepotea tu, njoo uingie hapa, alafu hutotoka kama ulivyokuja. Hapa ni original. Mungu wa kweli anapatikana Hema la Makimbilio. Si kawaida. Chukulia tu Loida anavyozungumza, si kawaida, yani si kawaida kama unavyofikiria. Umeona, yeye ametoka kwa sasa hivi anamtumikia Mungu. Kwa wale watu ambao walikuja kukuchukua sasa hivi wanakuja tena?
Hawaji tena, Ndio mwisho kabisa.
Hawakupati. Kabisa yani. Kwa hiyo usumbuliwi tena wale.
Sisumbuliwi.
Na wala hata njia ya kuzimu ijui tena.
Sijui.
Sasa kale kafimbo kako wapi?
Kale kafimbo kalipotea yani.
Kalipotea chenyewe tu yani.
Kilipotea chenyewe tu.
Ehe. Kwa hata hujui kako wapi.
Sijui kako wapi.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana, na tunafikia mwisho wa mahojiano yetu ya mimi pamoja na Loida. Nikukaribishe sana. Namba zetu za kufika hapa Hema la Makimbilio ni 0622 93 93 80. Nikukaribishe sana sana, ni hapa hapa jijini Arusha, Mianzini Mataa. Ukifika tu, historia ya maisha yako itabadilika. Kwa heri.